Magufuli alipoingia madarakani, na nyie mnafahamu Magufuli alituumiza sana sisi wapinzani, na aliniumiza mimi sana. Jaribu kunifunga kesi 6, aliposhindwa akanipiga risasi, na hiyo ikamshinda akafa yeye. Kwa hiyo wanapomsema Magufuli, simsemi mtu ninayempenda. Nikisema mnampenda na mtakuwa mnafiki. Sisemi mtu ninayempenda, lakini Magufuli huyu aliyetufanyia mabaya yote ya kwenye bandari, alipoingia madarakani alikuta Kikwete ametengeneza mkataba, haujasainiwa bado, ametengeneza mkataba na Wachina kujenga bandari Bagamoyo. Wachina wakasema tutawajengeeni bandari Bagamoyo, itakuwa ndio bandari kubwa kwenye ukanda wote wa magharibi wa bahari ya Hindi. Maana yake ukanda wote wa Afrika wa bahari ya Hindi itakuwa ndio bandari kubwa zaidi. Akasema tutatumia, wakamwambia tutatumia pesa zetu wenyewe, tutatumia vifaa vyetu wenyewe, sharti ni moja, tuiendeshe hiyo bandari kwa miaka 99. Magufuli alipoingia akaukuta huo mkataba, akasema hivi, ni kichaa, ni mtu mwenye kichaa ndio anaweza kukubali mkataba wa aina hii. Na alisema hadharani. Magufuli alikuwa anasema mambo yake televisheni zinamulika.
Tunazungukwa na nchi 7 ambazo ni landlocked, nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Mlango wa bahari, ndugu zangu, ni duka ambalo la bure Mungu alitupatia. Mungu ametuwekea maji baharini, akatupa bandari ya Tanga, akatupa bandari ya Mtwara, akatupa bandari ya Lindi. Mungu akatupatia bandari ya Dar es Salaam. Mungu akatupatia maziwa. Tuna bandari kwenye maziwa, tuna bandari ziwa Nyasa, tuna bandari ziwa Tanganyika. Mungu kwa jinsi alivyowapenda Watanzania, alafu akatuwekea nchi zinazotuzunguka za Kongo, za Rwanda, Zambia, Malawi, akatuwekea na nchi ya Uganda, akatuwekea na nchi nyingine ambazo hazina mlango wa bahari, ili wa Rwanda wasafirishe mizigo yao, ili wasafirishe kahawa yao kwenda nje, wakilima kahawa kule, ili safiri lazima ipite kwenye bandari yetu, kwa sababu hawa hawana bandari. Wakilima kahawa bandari, wakileta kahawa, sisi hela inafanya nini? Inaingia serikalini bure. Watanzania mlipaswa kuwa kama Libya ilivyokuwa chini ya Muammar Gaddafi. Mlipaswa kukaa na serikali ikawalipa hela hata bila kufanya kazi, kwa sababu nchi hii ilivyo tajiri. Utajiri wote huu unagawanywa kwa watu wachache, na mwingine unagawanywa bure kwenda kwa Waarabu. Bandari hizi leo, ili Mnyarwanda aendeshe gari, akilima mahindi, akifanya nini, akinunua gari kitoka Japani, lazima ipite kwenye bandari ya kwetu ya Dar es Salaam. Maji Mungu alitupatia bure, ikifika bandarini pale, sisi tunaingiza nini? Tunaingiza nini ndugu zangu? Ni mlango wa fedha wa bure Mungu aliyotupatia. Miaka 60 baada ya uhuru, CCM wameshindwa kuendesha hata bandari, wanazigawa bure kwa Waarabu milele dumu daima.